Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali yoyote nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala nitumie fursa hii kuwapongeza wanafunzi wetu waliomaliza darasa la 7 mwaka huu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi hawa watoto wetu, awalinde, awaweke, awape umri mrefu wenye kheri na baraka, awajalie waendelee kusonga mbele kielimu, kidini, kimalezi, ili waje kuwafaa wazazi wao na umma kwa ujumla. Ndugu wazazi, ni wajibu wangu kuwapongeza nanyi pia, lakini pia kuwashukuru kuichagua shule ya Al-Hikma. Shule yetu ya Al-Hikma hii zote kwa ujumla ni shule ambazo pamoja na kwamba zinatoa elimu za mazingira, lakini pia tunatoa elimu ya dini na kuwalea watoto katika malezi yaliyo bora kabisa. Nyote ni mashahidi ya kuwa dunia sasa imeharibika, kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Ishu ni kwamba si kumsomesha mtoto wako, ishu mtoto wako unampeleka wapi? Katika huduma na vitu vya misingi ambayo wanapata watoto wetu katika shule zetu zote ni kuhakikisha wanaswali. Na ndio maana hapa primary hapa tulipo tumeandaa eneo maalum kwa ajili ya kuswalia, kwa sababu swala ndio uti wa mgongo katika Uislamu. Mtoto unapomleta katika shule hii akasoma kwa miaka 7 au zaidi ya miaka 7 kuanzia nasari, maana yake analelewa katika maadili yaliyo mema, malezi yaliyokuwa ya Kiislamu, malezi ya kiimani. Hivi ndivyo anavyokuwa, ndivyo atakavyokuwa baadaye. Waswahili wamesema samaki mkunje angali mbichi. Taasisi Al-Hikma Foundation kwa sasa ina vituo 4 vya kielimu. Nasari yetu tumeihamisha hapa. Alhamdulillah, Allah ametujalia tukaweza kununua shule moja ya Kiislamu iliyokuwa ikiuzwa ambayo iko mtaa wa Karibuni, karibu na msikiti wa Tungi, maarufu kama shule ya Taibati. Sasa hivi tumeifanya kuwa ni nasari na daycare. Na kuombeni kwa heshima na taadhima, tafuteni muda muende mkaitembelee, mkaone mazingira ya shule yetu hiyo. Lakini pia hapa tulipo ni primary, tuna sekondari ya wasichana, tuna sekondari ya wavulana. Moja ya malengo yetu ni kuwa na 5 na 6, na kule boys Mikwambe michakato imekwisha anza. Kwa heshima na taadhima ni waombe walimu hawa hawa ndio wanaotarajiwa kuwalea watoto wenu. Watoto wa kike muwalete katika shule ya Al-Hikma Girls, na watoto wa kiume muwalete katika shule ya Al-Hikma Boys. Baada ya kusema hayo, niwatangazie habari njema. Kila mwaka huwa tuna program